Okay, good morning. My name is Karen Nekesa. I work for COSDEP Kenya as an extension officer in Kiambu, Githunguri sub-county. And this is a sample of our farmers that we are working with. And we are going to have a brief introduction whereby the farmers will introduce themselves and share the groups where they are working, and they also say something later. So I'll begin with the farmers' introduction. First, I'll begin from there. You just say your name, then the name of the group.
Okay, my name is Simon Mureithi. I'm the secretary of Mukuyu Kienyeji Vegetable Farmers Self-Help Group. The business of this group is growing indigenous vegetables, and we have been practicing this agriculture for some times. And now we thank the COSDEP for their training. We have been trained on various things like preparation of foliar feeds, fertilizers, and insecticides. So they have been of great help to this group. This group has 20 members, all of whom are devoted vegetable farmers, indigenous vegetables farmers, most of who deliver their produce to Muthurwa Market in Nairobi, and some of who sell their produce to other members. Thank you.
I'm Jane Folo, and I'm a member of Mukuyu Kienyeji Farmers.
My name is Gerard Wanyoike. I'm the chairman of the group.
My name is Gerard Wanjara. I am the local farmer. Thank you.
My name is Anne Wangari. I'm a member of Mukuyu Kienyeji Group.
I'm Catherine Karaja, a member of Mukuyu Kienyeji Help Self Group.
I'm Hannah Njoki Njuguna, District Master.
Anne Wanjiku Wanjiru. I am Mukuyu Kienyeji.
I'm Penina Wairimu. I'm a member of this Mukuyu Kienyeji and I'm the treasurer of this group.
I'm Margaret Muthoni Mkianga. I'm a member of this group. I'm Ruth Murugi and I'm a member.
Judith Waithera, Vice Secretary.
Morning, everyone. I'm George Muturi Kamau from Kagaa Amani Self-Help Group, whereby we deal with indigenous vegetables. And I'm also a founder of a farm that we call Comfort Worms and Insects, where we deal with vermiculture, vermicomposting, black soldier flies, and Azolla. Thank you.
I'm Martha Thuo. I'm from Kamuito Gathanji. I'm the acting treasurer and also the coordinator of the group.
Good morning, everyone. I'm Anthony Owiti. I work for COSDEP as Extension Officer. We are located at Gachie, and I'm very grateful for this event, for the information sharing. First of all, I want to say thank you for accepting to be trained on composting and kitchen gardening. We are very grateful. Yeah, thank you.
I'm Stanley Kinyanjui. Kinyanjui Stanley represents the COSDEP as an organization. I'm the CEO of COSDEP for the last 18 years. And we normally train farmers on sustainable agriculture or ecological agriculture. And we have been doing that training for almost 18 years. And we are happy because most of our farmers are implementing the techniques, and they have seen the fruit of the work we are doing to our community. So we normally, and we say, we thank our community members abundantly.
Hello, I'm Regina Mwangi. I'm the accounts officer for COSDEP.
Morning, everyone. My name is Jenny Tati. I work at COSDEP in the administration department, and we are grateful this morning to be with you farmers. And because this is a new project that we've been having for the last 1 year, and we just want to collect information of the impacts that the project have. I know it's not been long, probably in the last 2 months that you've been working with Karen, your new groups. So we want to know maybe if there's something new that you've learned, and we want to collect all those information so that we can share with our partners and see if they'll continue supporting the project and you. Thank you.
Good morning. I'm Susan Wambui. All of you know me. I'm not new here. I've been here during practicals. And today we came with the team so that we can see everyone who works with Karen. And we've come here to learn what you've been taught. If you've not implemented all techniques, some of the ones that you've implemented so far. So I think, thank you for coming.
Morning. I'm Eli Joy Atachi at COSDEP.
So thank you so much for that introduction. And the next step we are going to take is we are going to take the farmers' views from kile mmesoma, mtatuambia kile mmesoma, mabadiliko ambayo mmeona, hata kama ni ndogo, kile umefanya kwa hii miezi 2, kile umeona kidogo, utashiriki pamoja na sisi. Then later tutapatia George pia nafasi aweze kushiriki, kwa sababu hao ni vikundi vya kwanza walianza mbele, pia watashiriki kile wameona kwa muda huo mrefu wamefanya kazi. So usiwe na wasiwasi, sema kwa lugha ambayo unaelewa. So karibu, itakuwa open. Sitachagua ati tuanzie hapa. Hiyo sasa ni open, kila mtu atashiriki. Ukipenda kuwa wa kwanza, inua tu kidole then utafikiwa.
Ya kwanza tungetaka kushukuru COSDEP kwa sababu ya training yao. Wametutrain sana juu kuhusu kutengeneza hii fertilizer inaitwa Bokashi. Imekuwa njema sana. Tumeitumia kama top dressing, na ile mimea tumeweka hiyo fertilizer imekuwa ya kufaa sana. Hata hii foliar tulikuwa tunatengeneza imekuwa mzuri sana.
Being introduced to the new type of farming, the ones which we are calling the organic farming, we have been trained to do farming in types of farming which are environmentally friendly, using cheap resources, recycling from what we have in our lands, saving microorganisms, and usage of local materials. So as we engage each other, you can share what you have learned or what you are learning today and feel welcome.
Niĩ kuma twambie gũthomithio ũhoro wa fertilizer ĩno ya organic kana ũrĩmi ũyũ wa organic, niĩ hakwa nĩ ndeithĩkĩte tondũ ndĩratemaga mĩtaro ya kũhanda materere, rĩu mwarimũ agĩtwĩra tũtemage rĩu na matuto nĩgetha ũkahanda ũgakĩhanda ĩkagĩra. Tũracoka rĩu twahũthagĩra fertilizer ĩno ya kũgũra, tũronio rĩu ningĩ ũrĩa tũrĩheaga fertilizer ĩrĩa tũrathondekire gũkũ ya kĩrĩa ĩno ya organic, tũronio ũhoro wa gũthondeka ĩno ĩngĩ ya booster na ndawa cia kũhũra. Niĩ hakwa nĩ ndeithĩkĩte nĩ ũndũ wa indo icio, na nĩkĩo ngũcokia ngatho mũno na mũthiĩ na mbere na gũtũruta gũthondeka indo icio makĩria. Thengiũ.
Kwa majina naitwa Martha. Kwanza ningeshukuru hii kikundi, hii foundation ya COSDEP kwa vile wametufunza mambo mingi. Kwanza ningeshukuru Karo sana juu vile nilikuwa nalima. Okay, I have a kitchen garden. Lakini hiyo kitchen garden venye nilikuwa napanda mbegu zangu, napanda mboga kidogo kwa sehemu kubwa.
Sasa alikuja akanionyesha how to arrange my garden na tukapewa zile kitchen garden. Sasa zile mboga nilikuwa napanda kwa hizo garden zinaenda tu kwa garden moja, na nashukuru sasa naona na matokeo ni mingi. Also we are taught about how to make foliar. Beleni, okay, I have an agrovet na nauza hizo chemicals na sikuwa najua ile madhara watu wanapata kutoka kwa hizo chemicals. Now I have learned and still I'm teaching the farmers venye tunaweza kuzuia kutumia chemical mingi, tuwe tunatumia tu zile material local kutengeneza kama ni hiyo foliar, kutengeneza kama ni hiyo fertilizer ya bokashi, na tukaona ni kitu rahisi na tunatumia. Like now a bag of fertilizer we are buying it at 6,000 and some money on top. Na kutengeneza hiyo bokashi fertilizer tuliona tunatumia pesa kidogo na faida yake ni mingi. Juu unaitumia kama still utaitumia kama booster. You won't need to go again buying the booster. Sasa tukaona ni mzuri na hiyo masomo ni mzuri. Sasa ile kitu iko ni kwenda tu tukielimishana sisi wenyewe, tuache kutumia chemicals juu tumeona zile madhara tunapata kutokana na hizo chemical. Tuende tukielimishana na nawashukuru sana na waendelee pia kutufunza mambo mengi mapya yale hatujui. Thank you.
Mbolea yenye tulikuwa nazo, tulikuwa tunachukua kwa ng'ombe, tunaipeleka direct kwenye shamba. Sasa juu vyenye waliingia, wakatutrain vyenye ya kutengeneza mbolea. Sio lazima uchukue uipeleke kwenye shamba mara hiyo hiyo. Utakuwa ukiiweka mahali, unaenda unachukua tena, unaibadilisha, unaibadilisha, after for some days, unaipeleka kwa shamba.
Lima, tumeona mazao. Sana sana tuna deal na kupanda vegetables. Unaona ukipanda vyenye tuliambiwa alafu unatumia hiyo mbolea ya compost, tukipanda zinakuwa haraka sana. As in, tunaendaga kwa soko after every one week. Unapata kama ukitumia hiyo compost manure, hata unaweza enda before the 7 days are over. Sasa tunafurahia kwa sababu mazao ni mingi. Halafu ile unapeleka kwa soko watu wanaipenda. Ukiangalia unaona kila mtu anataka kuchukua yako. Sasa tumefurahi na tunashukuru sana.
Before the introduction of organic agriculture in Kenya, people used to, or farmers used to farm using the conventional method, the use of chemical fertilizer and pesticides. But nowadays, those chemical fertilizers and pesticides are very expensive, and most of our farmers cannot afford to use them. That's why we are training them on ecological agriculture as an alternative agriculture so that they may sustain their farming. And this chemical fertilizer, it hardens the soil, it makes the soil to be hard pan, and it is very challenging for that soil to conserve water. But when we use the compost manure, we add the nutrients, the natural nutrients into our soil, and the soil don't remain compatible. And we have seen when you use the natural manure and the natural pesticides, before that we used to see many people going to the hospital because of consuming the contaminated food and water. Now we have seen an achievement. When we train more farmers, there is very less disease to our community members.
Na nimesaidika sana na hiyo ukulima ya organic juu imenisaidia kwa shamba yangu. Mbeleni nilikuwa natumia fertilizer ya kununua hii ya chemical, lakini kwa sasa nimeona tofauti juu ya hii miezi 2 tumesoma, tumetengeneza hiyo bokashi na folia, na kwa shamba yangu nimeona mabadiliko makubwa sana. Juu kama sasa nimepanda hii mboga ya kienyeji na iko na matawi makubwa sana. Soil yangu haina acidity hiyo mingi, imeisha kwa kutumia hiyo bokashi. Kwa hivyo ningesema muendelee tu hivyo kutusomesa ili tuweze kupata ujuzi mwingi, hata vile tungeweza kuongezea mazao mingi kushinda hiyo. Asanti.
Na niĩ nĩngugĩte ha marĩtwa makwa njĩtagwo Hannah Wanjikũ, na niĩ no njokie ngatho kuma rĩrĩa twagĩire mwarimũ agatũthomithia ũhoro wa fertilizer, ũhoro wa ndawa. Niĩ nĩ hũthĩrĩte fertilizer ĩyo, he handũ ndathire ngĩkĩra materere na hangĩ ngĩtiga ũguo, na ũngĩthiĩ ũrore mau njĩkĩrĩte fertilizer ĩyo atũthondekete mena ũtiganu mũnene na mau matarĩ. Koguo nĩ ndĩrahoya mwarimũ athiĩ na mbere na gũtũthomithia nĩguo tondũ nĩ tũrona ũtiganu mũnene mũno. Ona twahũra ĩyo booster atuonetie cina ũtiganu mũno na iria itarĩ. Koguo nĩ tũrahoya athiĩ na mbere tu gũthiĩ agĩtũthomithagia tondũ kwĩna ũtiganu mũnene na harĩa kũrĩa hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũtarathomaga. Koguo nĩ ngũhoya athiĩ na mbere tu na gũtũthomithia.
Arimũ nĩ mokĩte aingĩ magatũthomithia, na mũno mwarimũ ũyũ twĩ nake, tondũ maũndũ marĩa twĩyoneire ona tũtirĩ tuona arimũ a gũka gũtũthomithia. Rĩu tũngĩmũcokeria ngatho tondũ ona harĩa mũndũ ararĩma, tũtirĩ na mĩgũnda mĩnene mũno, no nĩ harĩa tũrĩmĩte nĩ tũthondekete na tũkona ũtiganu. Rĩu tũngĩmwĩra athiĩ biũ biũ na agerie ũrĩa tũgũthoma indo nyingĩ ona makĩria ma ici tũthomete, tondũ ona nyanya no tũrĩmaga, tuone ndawa mũno ĩrĩa ĩrahinyĩrĩria igunyũ cia nyanya, nĩgetha tũkarĩma indo ciothe.
Tondũ nĩ aratũhotithirie kuona to nginya tũkagũraga gĩtũngũrũ twĩna kitchen garden. Tondũ nĩ ũrahanda spinach, ũkahanda managu, ũkahanda materere na ũgatua gĩtũngũrũ nginya hau gĩa kũruga. Ũndũ ũngĩ tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa bokashi. Nĩ fertilizer njega tondũ ndĩrarĩ na mai ma ng'ombe na ndingĩreciririe no maime fertilizer. Na rĩu nĩ harĩ, tondũ nĩ handĩte mboco nayo na nĩ ndĩronire nĩ njega, ngacokia ngatho.
Mimi kukuja huku nimesoma vitu mingi sana, I've learned how to make supermagro, bokashi. Yeah, ni vitu hadi wengine nyumbani nikiwaambia wako so interested. They are so interested to know what's that you're making so that they can practice them. Na wengine wako niambie ni nini naweza fanya so that I can eradicate pests in my farm. And the moment I tell them and they practice it, they are helping them a lot. So organic agriculture, it's the best. Let's practice it all.
So kwangu ni swali ningependa kuuliza kwa upande wa mimea vile inakuwa. Vile tumekuwa tunapanda na fertilizer na vile sahii tumepanda na bokashi. Ningependa at least wakulima watatu washare. Yule amepanda naye utuambie mimea iko vipi. Sahii ukiangalia kwa shamba, mimea yako iko vipi? Vile imekuwa polepole ama imekuwa haraka, utuelezee umeona utofauti gani? Na namba 2 pia utuelezee kwa mfano kama umepanda mboga za kienyeji kama sageti, umeona imekuwa aje? Ukihesabu masiku zile umepanda na vile ulikuwa unapanda, unaona utofauti ama iko pale pale? Sawa sawa. So ningependa mshare hapo mkulima yule amepanda atuelezee umeona vipi kwa shamba yako.
I'd like to say, before we started the organic farming, we used to use the chemical fertilizers, which are very expensive and also harmful to the soil. As much as the chemical ones are good, they are also harmful to us, to the soil, and also to the animals we are feeding the crops which we grow in our lands. For the few vegetables we have planted in the piece of land, which have Said we have shared with the farmers, the crops are doing very well. The vegetables, even when you are consuming them, you feel that you are consuming something good and something which is not harmful to your health. So, after some time, we will visit the piece of land and we will see what we have been doing. Thank you.
Yes, I have seen one notable difference between the conventional methods of fertilizers and this organic, because when you apply the conventional method or the conventional fertilizers, if you apply today and you fail to add fortnightly, the nutrients in the fertilizer is depleted, and unlike the organic fertilizer, where if you apply the fertilizer, it can last more than a month with the nutrients feeding your crops. So the organic fertilizers are better off than the conventional fertilizers, and also they are cheaper because manufacturing the organic fertilizers use locally available materials, and they are more nutritious than the other fertilizers. So let's continue with it. Thank you.
Kama ukipanda kitu ilikuwa inatumia 1 month ndio ikue, ukitumia hizo unaona inakuja 3 weeks, unaanza kuharvest. That means inakuwa haraka. Ukipanda cabbage utumie compost manure, inaendaga sana sana for 3 months, lakini ukitumia compost manure inakuja 2.5 months, unaanza kuharvest. Kwa hivyo tunaona ukitumia compost na bokashi, kile kitu unapanda inakuwa haraka sana, na unaanza kuharvest, unaanza kukula ama kuuza. Tena mazao yake unaona ni mingi. Halafu ukipeleka, ukiona kwa soko, ukitumia fertilizer na utumie bokashi, kuna greenish inatoa different na ile ya fertilizer. Kwa hivyo unaona wakulima wanafaidika sana, sababu hata ukienda nayo kwa soko unaona yako watu wanaipenda sana kwa sababu iko na ka greenish sign kuliko hizi zingine. Kwa hivyo tunafurahi sana.
Na tunafanya ukulima wa ama kilimo yenye tunasema ni kilimo hai, organic farming. Na for the past kutoka last year tumekuwa tukifunzwa na Karen, tumesoma mambo mengi, tumesoma about composting, tumesoma mambo ya bokashi, supermagro, na pia tume go a step further tukasoma about value addition. After kulima and all that, how you can cook your food ikuwe chakula nzuri na pia iwe chakula kitamu. So kwa huo muda wenye tumesoma tunapata ya kwamba when we use hizi products zenye tunatengeneza mainly from what we have at the farm, tunapata mazao kwanza yanaongezeka, tunapata the taste inakuwa different. Pia tukiangalia mambo ya mchanga, pia tunaangalia juu the soil texture, kama tunapata wadudu wenye wanakaa kwa mchanga. After kutumia hii organic farming for some time, tunaweza kunote ya kwamba wale wadudu wenye hatukuwa tunapata wenye wanasaidia mchanga, tunaanza kuwapata, the earthworms, ladybirds, hizo zingine zenye zinasaidia in organic farming, zote tunapata ya kwamba zinarudi. So for that time tumesoma mambo mengi, na pia tunaona ya kwamba after running pia kuna another step that tunachukua sasa. Tumesoma, tumepractice, tumekula, then now from that tunapata ya kwamba you need to go a step further. Sasa you make an income from it. Tunapata ya kwamba bokashi, apart from doing it for your farm, you can also produce it na upate kuna wakulima wengine wanaihitaji, you sell it as a value added product.
Juu sasa sio ile mbolea ya kawaida, sasa unaiuza ikiwa fertilizer, iko higher quality. So pia cost yake ukiuza, unapata ya kwamba huiuzi kama ile kawaida, tunauza gunia ya mbolea maybe 200. Hii utaiuza 1000, 2000 na unapata bado unapata soko. So kuna manufaa hayo yenye tumepata after hizo trainings, na nashukuru sana kwa kupata hayo mafunzo. So now from that, nilikuwa nimesema I have a company or a farm yenye tunajiita Comfort Worms and Insects. Tuna deal na wadudu, earthworms na azolla. Na kazi yenye wale wadudu wanafanya pia ni kutusaidia kutengeneza mchanga na kupata chakula ya mifugo. Because I know sisi kama wakulima nadhania tunajua sote zile challenges zenye tunapatana nazo. Mostly imekuwa challenge ya production ya mashamba. Juu mashamba yetu yamekuwa depleted sana, tumelima sana with commercial fertilizers, so production inaenda chini. So hapo ndipo tunapata ya kwamba we get different products. Tuko na bokashi, tuko na hii compost hapa. Hii compost hapa tunaita vermicompost. Ni mbolea yenye inatengenezwa na wadudu yenye tunaita earthworms. So tuna raise earthworms, tunazifeed on variety of waste kutokana na tukianzia mbolea ya mifugo kama ng'ombe, mbuzi, sungura. Tunatumia matawi kama hizi ziko hapa kwa fence, tunaita lantana camara, tunatumia tithonia, maruru, tunatumia mapake, Russian comfrey, hizo zote. At the end of the day tunapata hii compost. Hii compost after analysis tunapata ya kwamba iko higher than any other types of manure and compost in terms of nutrients. So iko level yenye tunaweza sema it's almost kama fertilizers. Juu the nutrients ziko higher, organic matter iko higher, water retention. So hizo ndizo manufaa zenye tunapata from the earthworms, because earthworms ndizo zinafanya hii kazi yote. From that point tuko na wadudu wengine tunafuga, then tuna feed kwa kuku. Because now the other challenge yenye tunapata, unapata wakulima wako na challenge sana ya chakula ya mifugo. Na the main challenge ni ati ya kwamba ni protein. So unajua mainly tunasema chakula yenye ni commercial inatumia fish meal, of which the same fish meal ndio tuna compete na feed processors, ndio pia tunataka kukula. So unapata cost iko juu, na pia unapata kenye unauziwa as fish meal sio 100% fish meal. So kuna wale wadudu wenye tuna produce tunaita black soldier flies, wanatupea wadudu, wadudu wanakuwa chakula ya mifugo. Then mwishowe tuko na plant tunaita Azolla. Azolla ni mmea tu ina grow kwa maji, tunatengeneza ponds, tunaweka mbolea, tunaweka ile mmea, na after wiki 2, wiki 3 unaanza kuharvest, una feed mifugo wako kama ni kuku, nguruwe, samaki, ng'ombe, hao wote. Pia una substitute on proteins. So hizo ndizo vitu zenye tunafanya as Comfort Worms, na pia tuna train farmers. Tuna train farmers, tunawasaidia kufanya the setups and all that. Na pia sana sana after hizi forums nyingi zenye zimekuwa zinakuwa organized by COSDEP, tunapata mambo na networking. Because now as a farmer, if ulime hapa na hujui mtu mwingine mwenye analima kitu kingine huko ama mtu mwenye anahitaji on the other end, unapata utalima na useme hakuna soko, but ni juu haujafanya networking. So pia naweza encourage sana tufanye mambo ya networking, know other farmers, jua other groups, tembea kwa soko, jua watu wenye wanahitaji kitu fulani, na at the end of the day tutakuwa tumefanya kazi, utakuwa happy na utakuwa na kitu kwa mfuko wako. So nashukuru.
Kwangu ningependa kuuliza, kwa mfano vile tumekuwa tunasoma, umechukua hatua, umeenda nyumbani, umefanya. Kuna watu ambao umeona wakati wanaangalia shamba yako wamekuwa interested, ama ni wewe tu peke yako unafanya mahali pale? Kuna mtu amekuuliza ni nini unafanya na ukakuwa mwalimu wake?
Mahali huko.
Kwangu nilikuwa na wageni, nikawapeleka huko juu ni karibu na nini na nyumbani hapo. Wakaangalia wakaniuliza, sasa hii unaweka nini, unapiga dawa gani? Nikamwambia hakuna dawa, hakuna fertilizer, ni organic farming peke yake. Kwa hivyo hata ukichuna managu kule, hakuna hasara, hakuna nini, ni kuchuna na kukula, juu iko fresh. Kwa hivyo walifurahi sana, wakaniambia watarudi kusoma vile wataenda kufanya kwao. Na ninashukuru sana.
Ndĩrenda kuga nĩ wega nĩ tondũ wa gwĩtwo gĩthomo gĩkĩ, nĩ tondũ mũndũ ũrĩa ũrũmagĩrĩra maũndũ nĩ akoragwo akĩmenya maũndũ maingĩ rĩrĩa aumaga harĩ andũ arĩa angĩ. Ndĩrenda kuga toguo mwarimũ oiga, niĩ ndĩ mũrĩmi warĩmaga tene na fertilizer na akarĩma na organic. Na rĩu rĩrĩa ndĩratuire itua rĩa kũrĩma na organic, nĩ ndĩrakenire nĩ tondũ indo ciakwa mwena ũrĩa ngaĩte wa mwena ũyũ ũngĩ handaga na thumu na mwena wa organic. Mũndũ oka nĩ anjũragia kĩũria akanjũria nĩkĩ gĩtũmĩte maũndũ maya magĩre, mwena ũyũ wagĩre gũkĩra mwena ũyũ ũngĩ. Ngamwĩra ũyũ nĩ gũthondeka ũhoro wa organic farming, ũhoro wa organic nĩguo handĩte na thumu ũcio wa organic. Okorwo nĩ nyamũ iria iratũthĩnagia, okorwo nĩ tũnyamũ tũu twa white fly na tũrĩa tũratũthĩnagia nĩ ũndũ wa nyanya mũno, ngona rĩrĩa ndahũra fertilizer ĩyo tũthondekaga ya mahuti, biribiri na marũrũ na nyamũ ĩno ĩgwĩtwo molasses, ngona atĩ hĩndĩ ĩrĩa ndahũra nĩ ndĩrona ndĩna ũgarũrũku mũnene mũno tondũ kĩndũ kĩu nĩ kĩracaina na kĩndũ kĩu nĩ kĩrendeka. Ona mũndũ oka, tondũ nĩ njitaga mĩngũrwa ya kwendia nyeni, ngona mũndũ arenda mũngũrwa ũrĩa handĩte na organic gũkĩra mũngũrwa ũrĩa handĩte na thumu ũyũ ũngĩ. Ngakĩona atĩ nĩ tũgĩte na ũhoro mũthaka, ũhoro wa gũtũmĩra gĩthomo kĩu tũrutĩtwo nĩ Irene, tondũ nĩ aratũruta hanene, tondũ okorwo wĩna mũgũnda mũnene, mahinda marĩa ũrĩhanda kĩndũ kĩu, ũrĩita kĩndũ kĩu ona ndũnyũ nĩ ũrĩhotaga gũthiĩ na ũkagĩa na mbeca mũhuko. Koguo twarũmĩrĩra Irene na tũrũmĩrĩre gĩthomo gĩake, nĩ ndĩrona ona mĩhuko itũ nĩ ĩkũgĩa mbeca, nĩ tondũ nĩ tũkũhota kũrĩma wega ona mũgũnda wĩ mũnini. Ona mĩgũnda ta ĩyo aratũheire nĩ mĩega mũira ĩgwatĩte, nĩ tondũ nĩ ndĩrakĩrĩ na kĩmwe mbere, nĩ ndĩronaga o wiki mũthenya wa gatatũ no nĩguo ndĩratua kamũgũnda mũgũnda ũcio aratũheire kana ũcio ndakĩte mbere, ũkona nĩ ndĩratua o 60 kana 70 o wiki o wiki. Ngakĩona mũgũnda ũcio ũngĩũrũmĩrĩra na kũũthondeka na kũũrĩithia wega, nĩ ũrĩonaga ciringi ciaku 60, 80, ũkĩira mũgũnda ũcio ũkĩona ta ũtarĩ mũgũnda mũnene, no nĩ mũgũnda mũnene mũno. Koguo tũngĩgĩa na mĩgũnda mĩingĩ, tũrie mwarimũ ona tũngĩhota kuona mĩgũnda ĩngĩ ĩrĩ kana ĩtatũ, no tũteithĩke mũno tondũ nĩ tũrĩonaga ha gũtwara gwa kwendia o hau nja ona hau nja ya itũra rĩaku, nĩgetha nake ũrĩa ũngĩ wacera akũria kĩũria ũkamwĩra mĩgũnda ĩno tũhana ũna tũthomaga ũna, nake mwarimũ witũ akagĩa na ngumo nĩ tondũ nĩ atũrutĩte na ithuĩ tũkarutĩka. Njuge nĩ tũkenete ithuĩ nĩ mwarimũ na nĩ tũrenda athiĩ na mbere toguo mwanake ũcio oiga atĩ ona ũhoro wa kũrĩithia rĩ, nĩ tũrenda tũrutwo mũno ona irio icio igĩte goro mũno, nĩgetha rĩrĩa tũkwenda gũthondeka thumu kana rĩrĩa tũkwenda gũthondeka organic tũgĩtukania na maũndũ macio mangĩ, tũkonaga mĩhuko itũ nĩ ĩragĩa mbeca, no tũtiragĩa mbeca ikiumaga na nja. Njuge nĩ tũkenete twathiĩ na mbere na twathĩke, nĩ tondũ gwathĩka nokuo kũrĩtũma tũthiĩ na mbere. Njuge nĩ tũkenete na ngũkinyia hau.
I think before tuanze kusoma na Karen tulikuwa na challenge ya space management. As normally tunasema Kiambu County hatuna a lot of space ya mashamba. Na venye tulianza kusoma tukasoma about kumanage that small space. Instead ya kupiga mashimo na kupanda, unatengeneza your beds, unapanda mimea zako with the right spacing, na unapata ya kwamba in that small space unapata a lot of production. The same kutumia the multi-story gardens. Hizi mashamba unapata unatumia very small space, but umetumia hii space yenye iko huku juu. So tunapata production inaongezeka after kutumia that small space yenye tuko nayo. Yeah.
Kwangu nilikuwa naenda Muthurwa kila siku na mboga ya kulima, sio ya kununua. Nalima, napeleka kila siku. Sasa vile siku zinaendelea, ndio unaona hiyo shamba, hiyo mazao inaenda chini tu. Vile unalima, vile tulianza kitu managu wakati ilikuja kitu 2000. Lakini vile siku zinasonga, unaona production ya hiyo shamba inaendelea tu kupungua.
Juu mchanga imeendelea kuharibika. Vile ukichuna unaongeza fertilizer, kila ukichuna unaongeza fertilizer. Sasa ndio baadaye ile hao nao wakapanda hii msitu, sasa ile maji ikakauka. Sasa pahali nimekuwa nimepanda saa hii, hiyo maji kidogo tu ukilingana na ile ya sprinkle. Sasa kumwaga na ile ndoo, unaona hii compost inahifadhi hiyo maji. Hata kama ni kidogo tu, unaona kuna kitu unachuna vile hata maji siku hizi inapungua tu. Kila ukienda maji hii, kila mwaka inapungua.
So chairman, najaribu kutuambia kwamba wakati ulikuwa hautumii compost, wakati ulikuwa unatumia fertilizers, kulikuwa na changamoto, maji ilikuwa inapotea sana. Na wakati huu, wakati umeanza kutumia hii mbolea ya compost, unaona ya kwamba maji ni kidogo, lakini hiyo inakusaidia kushikilia maji.
Inashikilia maji.
Ni vizuri mambo ya water retention.
Ukimwaga fertilizer, ukimwaga ile maji ina run, ina run juu. Lakini sasa kwa hii compost maji inahifadhi pale.
Njia moja ya kuhifadhi maji wakati unatumia compost. Hiyo ni nzuri sana. Tena
Ile demo tulifanyia kwangu, na ukiingia tu kwa gate unaanza tu kuona hizo demo. Ile saga tuliweka, saga imekimbia sana. Si kama venye, okay, hapo mbele nimesema mimi nimekuwa nikiuza zile chemicals juu niko na agrovet. Sasa ile tulitumia hii fertilizer yenye tulitengeneza, saga imekimbia kuliko zenye tulitumia hiyo fertilizer ingine. Na hiyo ni kitu ilinifurahisha, na ile kitu hata sana sana ilinifurahisha ni kujua ya kwamba my health come first. Na nikajua ya kwamba nikiua wakulima 10, pia mimi sitakuwa na customer 10. Juu nikiendelea kuuza hizo chemicals bado nitaendelea kuua wakulima, na wakulima wenye naua ndio customer zangu. Sasa hiyo kitu imenifurahisha sana. So mi kwangu ningesema tu tuendelee tu kusoma, tufikie hawa watu wa Kagaa na hata ikiwezekana tuwapite. Hapo sijui nimeongea. Thank you.
ni vizuri sana. Martha anatuambia kwamba imebadilisha hata taswira yake, kumaanisha kwamba hataendelea kuambia watu chemical, chemical, chemical. Ataanza kuambia kwamba kuna kilimo hai na itawasaidia afya. Ningependa kuuliza kwa upande wa lishe, kwa sababu wakati tunasoma haya masomo tunaguzia pia mambo ya lishe bora. Kuna mkulima ambaye amefanya trials na hizo vegetables akaona utofauti in terms of taste, kwa sababu kuna wakulima wanafanya trials mara mbili, anatumia fertilizer na anatumia pia kilimo hai, anataka ajue gani iko sawa. Kuna mtu amefanya hiyo trial na ameona utofauti, atuambie hiyo experience.
Yeah, tumefanya value addition as a group, na wakati tulipika, tukapika crisps, tukapika chips za vitu tofauti, mandizi, nduma, hizo items. Na in terms of the normal taste, tumezoea tu kama, na pia tukapika the different varieties ya vegetables, kina saga, managu, hizo zote. And the taste, I can say it was sweeter. Normally tunasema hizi mboga za kienyeji ni kali, lakini zilikuwa tamu. Kuna watu wengine walikuwa wanasema they don't eat juu zinawasumbua na mambo ya acidity, na pia sikusikia any complaint about that. Pia tukafunzwa something to do with kuna watu husumbuliwa na acidity when they feed on starch. So my mom normally alikuwa na hiyo challenge, na of late sasa naona anachoma ile maganda ya mandizi, anatoa ile jivu na venye anaitayarisha, then anatumia yale maji na imekuwa ikimsaidia. So in terms of the trials zenye tumefanya, tunapata the taste is superior na or it's better, na pia challenges zenye watu wamekuwa nazo sana sana hizo hatuzipati.
Wacha niulize hii maswali. Kwa sababu umefunzwa kutumia bokashi na manure zingine, kutumia biopesticides.
Hizo pesa yenye ulikuwa unaenda kununua nayo fertilizer, unaenda kununua nayo pesticide, ama zile pesa yenye after kuuza mazao mmekuwa mkichannel kwa kununua nini, maybe mnaweka pamoja ulipe school fees, ama uweke pamoja uanze nayo biashara ingine, ama uweke pamoja ununue nayo materials za bokashi for sustainability. Hizo pesa ningependa kujua mmekuwa mkitumia namna gani. Asante. Yeyote mwenye ameweka, sana sana Kaga, you've been trained for quite some time.
So I think zenye sana sana nitaongea abroad pia kwa juu ya wakulima wengine. Sana sana pesa zenye zimekuwa zikitumika into kununua madawa na fertilizers, naona kama zinakuwa channeled back mainly to kufanya mambo zingine. Like recently tumekuwa na other upcoming projects as a group. So hizo ndizo naona kama wakulima sana sasa instead ya kuzitumia kwa njia hizo, sasa wanazirudisha kwa group, tunaanza new projects zenye zita benefit the members. Yeah.
Na ningependa kuongeza tu kidogo juu ya organic agriculture. Organic agriculture inatusaidia na mambo matatu kwa jumla. Moja, inasaidia mchanga, ile wadudu wazuri yenye inasaidia in aeration, inasaidia wakuwe wengi. Tena wewe mwenye ukitumia pesticide, si unaambiwa ile wakati unatumia unavaa mask, si ndio? Unavaa gumboots ya kwa sababu ya madhara inaweza leta kwa mwili yako. So ukitumia organic agriculture ama utumie hizo mbolea like bokashi yenye mmefunzwa, hamtakuwa na hizo madhara. Umuhimu ingine ni kwa environment. Brother alisema vile wamekuwa wakitumia biopesticide na bokashi, unapata kwamba zile insects beneficial, zinaitwa beneficial insects, sasa zinarudi kwa shamba. But ukitumia hiyo pesticide itawafukuza, si ndio? Pollination, huwezi kuwa na mboga kama pollination haijaoka kwa mboga zingine. Sasa hiyo inasaidia sana kwa pollination. Nitaongeza kenye Shosho amesema, hata kama sikuwa nasikia, nitaongeza jambo moja. Sahii ukiangalia hii generation ya sahii, unapata mtoto ameshikwa na high blood pressure akiwa mwaka kidogo. Kwa sababu gani? Sababu ya chakula ya siku hizi. Unaenda kwa supermarket, unaona ile nyanya, ama umeenda kwa soko, unaona ile nyanya kubwa. Lakini ukiangalia vizuri utaona vitu za white white. Hizo ni dawa yenye imetumika. Wewe umepeleka tu direct kwa jikoni, maybe umepea mtoto hajaosha vizuri, anapika nayo chakula. Unaanza kupata zile shida. Cancer kama cancer, which is not okay. Utatumia pesa nyingi kutibu cancer, si ndio? Na utatumia pesa kidogo kutumia organic agriculture, si ndio? So ningependa niwahimize kenye kila kitu yenye mmefunzwa, make sure jirani yako amejua, na usijaribu kurudi kwa kutumia pesticide na fertilizers hiza tunasema commercial. Usirudi kutumia hizo. Organic ni gradual. The more unatumia, vile mzee amesema, alikuwa anatumia chemicals, huh? Sasa hiyo chemicals cannot retain water. Manure can retain, compost can retain water. It can retain water vizuri kwa sababu hii tumeona fluctuation in weather patterns, eh? Saa zingine mvua inapotea, like si umeona vile ilipotea? Kama wenye walikuwa wanatumia compost na umenyunyia maji kidogo, hiyo maji ita retain na hata kama mazao itakuwa nyingi, at least utapata kitu. Watoto hawatakosa chakula, si ndio? So nitawahimiza muendelee kufanya organic agriculture na kufunza watoto wenyu. Si sahii wamefunga? Yeah, let them know ndio to increase your sustainability, si ndio? Yeah, asanteni sana.
Alafu nikiongezea, kila mkulima ni lazima awe na kitchen garden. Kila mkulima ambaye amefundishwa organic agriculture awe na kitchen garden kwake. Hii kitchen garden iwe na different variety ya chakula, sio sukuma wiki peke yake, iwe na hizo mboga ambaye tumesema, na sana sana ya kienyeji, sababu ya kienyeji ni dawa. Unaweza kuwa unakula chakula, uwe unakula dawa ambaye inaponya magonjwa katika mwili yako. Unaelewana? Halafu sio kukuza kitchen garden yako peke yako, halafu ingine unakuza na fertilizer ndiye uzie watu wengine. Ni kumaanisha unaua watu wengine. Kama ni organic, let it be organic. Si ni sawa sawa? Sababu kuna watu unaona wako na mboga, wako na vegetable, eka moja, eka mbili, eka tatu, lakini wakati anaona imekomaa na alikuwa amepiga dawa asubuhi, anauliza atapata market wapi ama soko. Halafu anapigiwa simu ni mtu ambaye ako Nyeri, anaulizwa uko na sukuma? Anasema yes, niko na sukuma. Yote inawekwa kwa gari, inapelekwa wapi? Si hao watu umewaua na utalipa. Lazima tuangalie, tuache kumaliza watu wengine na kukuza chakula ambaye iko na dawa. Madawa zingine haitakikani itumike kwa mimea, na ukiingia kwa market utaikuta kwa market. Hiyo ni ya kumaliza watu. Tunasikianga mchanga, what is soil? Mchanga ni nini? Tĩri. Ngurie mchanga ni nini ũnjĩre nĩ tĩri.
Soil is life.
Mchanga ni kitu ambaye iko uhai. Na iko uhai kwa nini? Sababu kuna wadudu ambayo wanasaidiana na mchanga ndiye watengeneze chakula ya mmea. Hao wadudu tunaita microorganisms ama bacteria, vile unataka kuwaita. Na hao ni wadudu wale wazuri ambaye wanasaidiana na mchanga. Na ukiona mchanga yako umeweka madawa sana, hii upande wa topsoil, ikisikia hiyo uchungu, ikisikia hiyo ukali ya hiyo madawa, inaenda chini. Chini unakuta mchanga gani? Eh? Red soil ambaye haina rutuba, haina rotuba, haisaidii mmea, sababu wanatoroka wanaenda kwa hiyo subsoil ile nyekundu, halafu mchanga yako inaanza kukauka, tĩri waku ũkoma ũkahana keki, nĩtiguo? Ũkoma tĩ no ũthire na matoki nĩgetha ũcimbũrie, nĩgetha ũhote kũiga maĩ, nĩgetha ũhote kũiga bacteria. Rĩu koguo no nginyagia tũrore mũno tũcenjie tĩri witũ na nĩgetha ũkorwo wĩna muoyo ũrĩa warĩ kuo tene. Naguo tĩri rĩ, tĩri ũrĩa mwega rĩ, ũnungaga atĩa? Nĩ mũrĩ mwanungĩra? Ũnungaga atĩa? My friend,
Ndingiuga mũnungo haswa, no nĩ ũngĩũnungĩra rĩ, nĩ ũkũigua freshness.
Ũnungaga rũrua rwa ng'ombe?
Hapana.
Ũnungaga ta kĩ? Ũnungaga ta tĩri wa mũtitũ. Mũtitũ kũhana atĩa?
Kwega.
Mũtitũ environment yaku ĩhana atĩa? Gĩthaka. Kwĩ mĩtĩ ya mĩthemba yothe, gũtirĩ mũndũ ũtwaraga fertilizer na rori kuo. Nĩ mahuti magaciarana makagwa magatuĩka organic matter, indo icio igacoka Ikanjia kũrĩo nĩ mĩmera, githĩ tiguo? Na environment yakuo ĩgakorwo ĩkĩ. Koguo nĩ tũtige kũroga matĩri maitũ, tũtegeme tĩri ũcio, tondũ tĩri ũcio ũrona tũkĩrĩra ciana iria itaciarĩtwo nĩ igeka atĩa? Nĩ ikaũrĩra. No ciakora kĩndũ gĩathũkire, kĩndũ gĩtaroima mĩgũnda igana gũkũ, onawe ũgĩthiĩ na nĩũĩ mũgũnda ũrĩa mũũru mũno wa gũkũ ũtarĩ gathumu, mbembe ndĩkĩraga inji 2. Nĩ kũrĩ mĩgũnda ta ĩyo gũkũ? Bas. Ĩthũkĩtio nĩ kĩ? Nĩ management, nĩ kwaga kũmanĩnjwo na njĩra njega. Na nĩkĩo tũroka gũkũ tũkamwĩra nĩ tũkũmũthomithia na nĩgetha tĩri wanyu ũkorwo wĩ mwega. Tĩri wagĩra nĩ ũguo ũrĩigagĩrĩra kĩndũ gĩgakũra. So
Ndiitaga fertilizer, wakwa no thumu, na ndiagaga rũnyeni, na ndirĩ ndaga kũgetha mbembe onakorwo ngwetha marebe 5 rĩrĩa riũa rĩakanĩte mũno. Kabura karĩa kanini koira, niĩ nĩngethaga irio. Ndiagaga gũtua managu macio, materere macio, ona kana thũkũma. Koguo rĩrĩa mũndũ ekũrĩma ũtarĩ na fertilizer gwaku mũgũnda, nĩwe ũreteithia na ũgateithia andũ arĩa mwĩnao. Ona mũtumia nyendagia nyeni ciakwa agatwara kũrĩa Mũthurwa. Oragio kana nĩ fertilizer njitagĩrĩria kana nĩ ndawa hũraga, akamera aca. Mũbange mũthenya ndĩmũte mũkone kũndũ kũrĩkũ, tondũ niĩ ndiitagĩrĩria fertilizer, gwakwa no thumu mũtheri njitaga. Na ndirĩ kĩndũ kĩngĩ heaga tiga o tũmaĩ tũu twa gũitĩrĩria hau rĩu handĩte. Ũguo nguga atĩ andũ mamenyere kũrĩma matarĩ na fertilizer, tũhũthĩre ĩno tũronio nĩ mwarimũ. Rĩu ningĩ nĩ yakĩrĩithia mũno tondũ okorwo ndirakĩrĩma na fertilizer rĩ, ndakĩona thumu ndigũkĩongerera ĩno ningĩ ĩgakĩambata mũno makĩria. Gũkĩra gũkĩrĩ gũthaka makĩria ũrĩa kwahana mbere. Rĩu andũ matĩe kũigua, tũigue mwarimũ aratũthomithia na tũtigane na fertilizer, tũtikaga irio, ndũkaga rũnyeni, ndũkaga mbembe. Niĩ ndiagaga mbembe na ndiitaga fertilizer. Na nĩ handaga ta andũ arĩa angĩ makĩhanda na ngarĩmĩra, no nĩ ngethaga irio. Ũguo niĩ ngũgathĩrĩria ũrĩmi ũtarĩ na fertilizer, na nĩ tũgũikaraika mĩaka mĩingĩ ta aciari aitũ arĩa meho rĩu, ta mami witũ ena mĩaka kĩndũ rĩu arorete 90, na ndarĩmaga fertilizer onake, arĩmaga o ũguo na thumu mũtheri. Ũguo andũ matĩe kũigua ũrĩa tũrarutwo. Thank you.
Penye naweza ongezea kiasi ni about in organic agriculture kuna hiyo part ya minimum or no tillage, because kawaida tumezoea after ume harvest unakuja unachimba, unaacha shamba yako wiki kadhaa ama mwezi, na unapata that is a challenge to your soil. Kama venye CEO anasema, as you continue kuexpose mchanga wako, first unaendelea kuharibu your soil texture, unaendelea kuua wadudu wenye wanasaidia, microorganisms zenye zinasaidia mchanga wako. So the best thing or approach, na najua maybe mmeguziwa ama mtafunzwa bado, as you continue kulima, mnafanya a lot of mulching, mna avoid kulima ama kuexpose your soil to the sun, juu jua venye tu inaendelea, jua inaendelea kuwa kali, inaendelea kuua mchanga wako. So tukichukua hizo approaches, tutapata ya kwamba production inaongezeka, una reduce your cost za kuchimba na kufanya hiyo kazi yote. So na bado at the end of the day utapata your profit zinaendelea kuenda juu. Yeah.
Na swali lingine ningependa kuuliza, kwa mfano wale wakulima walikuwa na changamoto ya wadudu, umeona utofauti? Hii kilimo ambayo tunawafundisha imejaribu kusuluhisha hiyo shida yenu ya wadudu ama bado kuna changamoto ya hawa wadudu?
Wadudu wameisha kwa shamba.
Wadudu wameisha kwa shamba, so kumaanisha inasuluhisha. Sawa sawa. So mimi ningependa kuwahimiza wakulima ni kwamba apart from kulima na apart from kula, pia wakulima tuangalie hewa yetu, kwa sababu sisi ndio tunachangia hewa yetu iharibike ama iwe vizuri. Ukiangalia upande huu wa chini, tulipokuwa tukijadiliana hapa asubuhi, wakulima walikuwa wanasema changamoto ya maji, na tukiangalia hivi tutaona kuna miti ambazo zimepandwa sehemu ya chini, miti ambayo ni eucalyptus, na hiyo ni miti ambayo inajaribu kumaliza maji kwa shamba zetu kabisa, na pia rotuba, inakula rotuba ya mchanga wetu.
So ni jukumu letu kama wakulima ambao tuna embrace organic farming tuweze kushikana pamoja na tufanye nini? Tuhamasishe wale wakulima wengine pia wajue ya kwamba kilimo hai ndio itatuokoa. Na kwa upande wa maji pia tuhimize wengine kupanda miti ambayo ni ya kusaidia hewa yetu na pia kuleta maji kwenye shamba zetu. Kwa wale ambao wamepanda miti mikubwa wanasema tusipigane sisi na hao. Sisi tuanze polepole kwa sababu tunaambiwa kwamba tukianza kubadilisha, tukianza watu 10, tubadilishe kijiji cha watu 10 na tuweze wale watu 10 pia watabadilisha watu 10. At the end of the day tutapata nini? Watu milioni 1 na kijiji chetu kitakuwa kiko sawa. Na pia wale ambao wanajaribu kuharibu hewa yetu tusiwapige kwa mawe kwa sababu hatuna nguvu. Tujaribu kuwafikia polepole. Si ni sawa? So from here ningependa maybe tutaenda na few farmers kwa shamba ama tutaenda vipi hapo, ningependa kupewa direction.
Currently venye kuko as an organic approach yenye tunaenda organically, pia ili tupate manufaa zaidi in terms of prices, pia ni muhimu sana to target the organic markets juu pia ziko na pia in another way tunaweza pia create our own markets ili kama tumeproduce everything organically tunaweza peleka pale na tuwe na watu wenye wanakuja kununua wakijua this food is organic, so wataweza kununua vizuri zaidi na hata kuwa nasikia ati amenunua better or higher prices na ameacha chakula ingine pale lakini si organic. So if as a group or pia tukishikana na kama groups zingine kama sisi Kagawa, Amani, tushikane na hizi groups zingine, we can be able to come up with our own market yenye itakuwa around na tuweze kuwa tunauza chakula yetu pale na hatutakuwa na challenges za kusema ati hakuna soko. Yeah.
Thank you so much, George, kwa mambo ya soko. Bado tunatafuta nafasi Githunguri, na we hope maybe soon and very soon tutakuwa na organic market. So wale wakulima wetu ambao wanapeleka Muthurwa sana, tutaanza kukata safari ya Muthurwa sana, tuwe ni Githunguri na Kiambu, na pia kuna mashirika mengine yanashughulikia upande wa Kiambu, kuwe na mahali ambapo mnaweza preserve the vegetables kama soko maybe haijanunuliwa yote, ikae ikiwa fresh. So we hope for the best. Kile tu ninawahimiza ni kwamba tufanye kazi kwa bidii, products zikue, tusiende kwa soko leo na Saturday order inakuja hakuna kitu za kupeleka wapi kwa soko. Si ni sawa sawa? So ningependa Gerald, our host farmer, ndiye atatulead the site. Tunataka tuone sasa what the farmers have been sharing, vile mimea inakuwa, kwa sababu hii demo yetu mimea tulipanda on 28 March. Leo tuko tarehe ngapi?
19.
19. Tunataka tuende tuone ile wamesema ni ukweli ama ni uongo, sawa sawa? Kumaanisha zimemaliza saa ni wiki 3 peke yake. Tuone ni ukweli zimekuwa kwa hiyo muda, kuna utofauti vile mlikuwa mnapanda ama ni vile tu mlikuwa mnapanda ni kawaida zinafanana. Tunataka tuone utofauti, na pia tutaangalia aina ya mimea ambayo tumepanda, kwa sababu kuna mimea ambayo ukileta kwa wakulima wanakuambia hii hapa kwetu haimei ama inaenda pole pole pole. Tunataka tuone the 3 weeks imekuwa kwa shamba, na ukumbuke mvua haikuwa. Tuangalie mimea iko vipi, iko size gani, imekuwa ama haijamea, sawa sawa. Then pia tutaangalia mambo ya mbolea. Tukimaliza huko tutarudi hapa, kuna mbolea ambazo ziko aina tatu ambazo tumetengeneza. George amekuja na sample na pia tuko na zile tulikuwa tumetengeneza. Tuone the difference ya hiyo compost yetu na hii mbolea ambayo tumetengeneza, sawa, in terms of texture pia tuangalie, na pia harufu. Wakati mwingi kwa organic farming tunaangalia harufu, hiyo ndio itakwambia ni kitu mzuri unakula ama kimeoza, si ni sawa? So tutaongozwa na host farmer. Leo tuko kwa mikono yako kutuelekeza. So ni yeye atatuelekeza, atuambie hii alipanda lini na kule kwingine atatuambia the difference ameona. Karibu Gerald.
Karibuni inyuothe. Ũyũ nĩguo demo itũ, mũgũnda ũrĩa tũhandaga, demonstration ya kuonania kĩrĩa gĩothe tũhandĩte. No ka sample kanini ka indo iria tũkoretwo tũkĩhanda. Haha Ĩno nĩ thageti, ĩno nĩ ndania, ĩyo nĩ thageti, na ici sana sana nĩ iria tũkoretwo tũkĩnyitanĩra na amemba aya a kĩama gitũ kũrĩma. Ndania thageti ĩno, mbegũ nĩ ya kũgũra ndũnyũ. Thumu tũkoretwo tũgĩtũmĩra bokashi yenye tumetengeneza a few weeks ago, lakini hii mbegu yenye tulipanda hapa sio mzuri. Kwa hivyo unaweza kuwa na mbolea mzuri, lakini mbegu sio mzuri. Production itaenda chini, lakini shamba yako iko poa. Hii dania ni the same same na hii ni ya kununua kwa soko yenye haiko imetengenezewa kwa kampuni ama imewekwa vizuri. Production naona vyenye iko chini kabisa. Pia the same same goes to that one. Tuko na sample ingine, lakini hii mbegu ni ya kununua kwa soko. Hii ni ya kununua kwa duka, sio kwa soko. Hii ni murenda yenye watu wanasemanga inakaa kwa shamba, lakini hapa tunaona inaenda vizuri. The same same goes kwa hizi beds ziko hapa chini. Hizi ni spinach. Hii ni unang'oa, unabadilisha, unapeleka kwa shamba, unapanda tuseme part kubwa. Hii ni yenye tunaitanga mugorwa. Hii ni saga yenye imenunuliwa kwa kampuni yenye iko imehifadhiwa vizuri na mbegu ni mzuri. Hii haijakaa sana kwa shamba, imekaa for almost 3 weeks na tunaona saa hii iko karibu kuwa harvested ipelekwe kwa market. Compared to that, unaweza ona difference vyenye iko. Hii ni murenda pia imetoka kwa duka, pia tunaona vyenye inaenda. The same thing goes to this one. Hii pia ni saga. Hii hapa tulikuwa tunafanya experiment na bokashi ya research. Tulikuwa tumeongezea ile fori ya maji kachanganya na ile bokashi ya tulikuwa tumetengeneza. Hii tumepanda kwa bokashi peke yake, lakini tunaona production ni kama the same, lakini hii iko juu kuliko hii, lakini sio difference haiko kubwa sana. Hii murenda inakawia kwa shamba, lakini pia inaenda vizuri. Haitakaa vile watu wanasemanga inakaa for almost 2 months. Juu sasa hii imekaa 3 weeks. Na unaona ikaa for tuseme wiki 3 4 zikikuja itakuwa harvested.
So we are here. This is a sample of manure that we normally use. This is a mixture of cow manure and some compost. This one is ready for use in the farm. So we have like 4 types of manures. We have this one, we have the animal, the cow dung manure alone. Then we have bokashi and we have the foliars. We can proceed to the other side to see the other types of manures.
Utaweza kukunywa hiyo.
Ni muratina kwa wale wanakunywa.
Huh?
Yes.
Yeah, molasses.
So karibu Bwana Secretary, you take us through.
Okay, we have these various types of fertilizers. This one is bokashi. Tumeitengeneza na many ingredients. Kuna molasses, kuna yeast, kuna charcoal dust, kuna hii cow manure, plus that compost. So Tunaitengeneza inakaa kama tunaiturn kila siku wakati inaiva mpaka tunaweka mkono, tunasikia imepoa, tunaona hiyo ni ready for use. So hiyo ni bokashi. Then we have this foliar fertilizer. This foliar fertilizer is also an insecticide. Imekuwa ya msaada kwetu sana. Iko na molasses, iko na maziwa, iko na yeast, na ndiposa mwalimu anasema ni kama muratina sababu ina ferment kama tu muratina, isipokuwa tumeweka hata hii low cow dung hii ya kutoka kwa yani mavi ile ya siku hiyo hiyo ndio tunachukua, tunaiweka kwa maji, tuna sieve, tunaichunga vizuri, tunaiweka kwa ndoo, alafu tunaongeza maziwa, tunaongeza yeast na tunaongeza hii inaitwa molasses. So tunaiweka ina ferment kwa siku about 14 days. 14 days inakuwa tayari. So hizi ndizo fertilizer zile tumetengeneza. Pengine muwe na swali kuhusu hizi fertilizer. Asante.
Pengine kuongezea tu ni kwamba wakati unatumia hii fertilizer ujue ni booster na pia ni dawa ya wadudu. Wakulima ambao walikuwa na changamoto ya wadudu sahii wako na dawa ambayo inawasaidia na iko environment friendly. Hii ukiacha mahali utapata mtu amebeba. Kuna swali kufika pale? Kama hamna swali, ningependa tuketi.
Karen, elezea ikifika ni application, unaweka kwa matawi ama unaweka kwa mizizi?
Sawa sawa. Hii mbolea wakati kama ni hii folia, wakati una spray matawi, na kama ni kahawa unapiga kahawa. Usipige kahawa kama imetoa maua, piga kahawa kabla iflower. Sawa sawa. Kwa mfano kama kahawa ina flower next month, utapiga this month. Usipige wakati imetoa maua, sababu itafanya abortion. Si ni sawa sawa? Then hii nilisema kwa mfano mkulima hana manyua, hana hiyo bokashi na ako na hii kwa nyumba, usisite kwenda kupanda mimea yako. Chukua hii mbolea, enda spray kwa mchanga ambayo umeandaa. Kama ni bed yako umeandaa, chukua hii uspray na uache siku 2, then ukuje umwage nini mbegu zako. Si ni sawa sawa? Na tena ikishakuwa ifike stage ya kuspray, usikose kuspray pale juu. Na bokashi sio lazima mkulima awe na bokashi, kwa sababu mkulima anaweza pata changamoto ya kupata hizo material kwa haraka. Tengeneza compost yako, uanze na compost, na hii unaweza itop dress nayo wakati umepata nini material yako. Si ni sawa sawa? Na hii una apply kwa mimea yote, both matunda, zile mboga, hata ndizi, unafanya nini? Unaitumia, itakusaidia.
So for me, first of all, I'll take this opportunity to thank our donors, the Impact Direct, for the support they have given unto us. Indeed, from the farmers' views you've seen, you've impacted their lives. We appreciate you so much. And as COSDEP Kenya, we take this opportunity humbly appreciating you that you may continue supporting us so that we may reach other communities that we've not so far trained. And I will also take this chance to thank our CEO for leading us to do this work. We appreciate so much. And as an extension officer working with these farmers, I will take this opportunity to thank you so much, to appreciate you for your commitment. Indeed, you've sacrificed your time to be here, to do the work. All the time we've called you, you've been available to take up the task. I say thank you so much and may God bless you. And let us continue working together until we see our communities healthy and even our environment at large. Thank you so much.
My name, as I said earlier, I'm Jenny Tati, and I take this opportunity on behalf of my colleagues, my director, and the rest of the staffs And to thank you, farmers, for availing yourselves. And it's been such a short time that we called you. And I think this session was very important for us because I think these groups have taken the shortest time to learn or to be trained by Karen. And we've been able to see what you've been able to achieve within such a short time. I think it's one of the most organized groups that we've had. They have a good number of members because most of the groups that we previously worked with, most of them you find that they are less than 10, they are 8, but these groups, they have a big number of participants or let's say members. And I'll urge you to continue the same. And I was very impressed to hear about the issue of marketing, because most of the groups that we visit, one of their biggest challenges is usually market and water. And from what I've heard with this group is that you've not had such a big challenge with marketing. So that one shows that you are a very organized group. And the only thing probably I would urge Karen, because I believe the markets that you have are is it conventional markets? Eh?
Yeah.
So Karen and some of our other partners are having arrangements on how the farmers from Githunguri area are going to have a space in Githunguri market where you can be selling your organic produce. And you know, marketing is about quantities and consistency. So I pray and believe, but I know you are a committed group that you are going to be able to start that one and be able also to sustain the market. So I say thank you for this day. And for me, because I do most of the report writing, this one of the sessions that is very important for us, whereby you're able to get feedback from the farmers so that we can also be able to share with our funders who support these programs. We can be able to share them direct from the farmers' mouths, because I believe every one of you had an opportunity to speak and air maybe how they feel about the project and probably the challenges that they've had. And you'll be able to hear from the other and be able to interact and have a good session. So this is one of the most important sessions that I believe we have with the farmers. We call them interactive information sharing and learning forums. And I think they are very important because you'll be able to improve from now on, because you've been able to hear from the other member. And I believe going forward, you're going to see changes, and I believe you are going to sustain everything that you've learned. And if you'll be able to come back probably next time, I believe it will be better than we found it. And the market will already be in place, and you will probably be earning an income from what you're doing, because that's the most important thing. And that's what we all aspire, that all our farmers are economically encouraged. So mine is to say thanks, and God bless. Thank you.